إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea na mada ya al-muraqaba, babu al-muraqaba iliyoko katika kitabu cha Riyadh Salihin, mlango ambao tulikuwa tumeuanza tayari katika majuma kadhaa yaliyopita, na tulifikia katika hadithi ya 5 katika mlango huu, sawia na hadithi ya 64 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadh Salihin. Hadithi ya 5 ya babu al-muraqaba au sawa sawa na hadithi ya 64 kuanzia mwanzo wa Riyadh Salihin ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu inayozungumzia masala ya ghaira, ghairatullahi tabaraka wa taala. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha ta'ala yaghar, inna Allaha ta'ala yaghar. Allah subhanahu wa ta'ala ana ghaira, wa ghairatullahi, na ghaira ya Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'tiya al-mar'u, an ya'tiya al-mar'u ma harrama Allahu alayhi. Ghaira ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pale mtu anapofanya yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Katika riwaya ya Bukhari, an ya'ti al-mu'min, an ya'ti al-mu'min, hadha al-hadith muttafaqun alayh. Lakini riwaya ya Bukhari, an ya'ti al-mu'min ma hurrima alayhi au ma harrama Allahu alayhi, ni pale muislamu anapofanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Hii ndiyo ghaira ya Allah azza wa jalla. Kwa hivyo muislamu anapofanya yale ambayo Allah ameyaharamisha, ameyakataza, moja kwa moja katika Qur'ani kwa maneno yake au kupitia kwa maneno ya mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi katika sunan, muislamu anayefanya hivyo basi ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na ghaira ya muislamu pindi muislamu huyo anapokeuka ile mipaka na kufanya yale ambayo jalla jalalu ameyaharamisha na kuyakataza. Maneno haya tuliyazungumza kwa kirefu kiasi, walillahi alhamd, katika darasa iliyopita, na nataraji yale ambayo tumeyazungumza katika hadithi hii yanatosheleza kuelezea masala ya ghaira ya Allah azza wa jal. Na tuligusia kuanzia masala ya aqida kwamba hii ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wa aqida wanaita sifa hii sifatun fi'liyatun khabariyya, sifatun fi'liyatun khabariyya. Sifa fi'liya kwa sababu kuna sifa aina zingine zinaitwa sifa dhatia. Khabariya kwa sababu hii sifa thabata bil khabar, thabata bil khabar, na khabar hapa maana yake ni as-sam', yani sifa hii imekuja kwa nas, imekuja kwa dalili, si mazungumzo ya watu wamefikiria au baadhi ya watu wameyatunga. La, hadha kalam thabata min an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi hadithin sahihin thabitin anhu. Ndio maana wanasema sifa khabariya ay thabitatun bil khabar. Na fi'liya kwa sababu fi'li sifa hii inakwenda kulingana na fi'li ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya kuwa sifa fi'liya maana yake ni sifa mutaalliqa bi mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala, in sha'a fa'alaha wa in lam yasha lam yaf'alha. Ni sifa ambayo inakwenda kwa mashia ya Allah azza wa jalla. Sifatu dhahik, sifatu al-ghadab, sifa kama hii ya ghaira inakwenda na mashia ya Allah subhanahu, pindi anapotaka sifa hii kuitekeleza aitekeleze. Kinyume na sifa dhatia. Sifa ya dhati ya Allah azza wa jalla ni sifa ambayo daima na dawama anayo sifa hii, la tanfaku an bihalin min al-ahwal. Sifa hii haimuondokei Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote. Sifatul haya, sifatul ilm, sifatul qudra, sifa kama hizi as-sam' wal basar, hizi sifa hazimuondokei Allah subhanahu wa ta'ala hata lahdha moja. Kinyume na sifa kama hizi za fi'lia ambazo zinatokea au Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa nazo wakati anapotaka yeye sifa hizi kuwa nazo. Maneno haya kadhalika tumeyasharehesha katika darasa iliyopita, kisha tukasimamia katika zile durus na mafunzo au mwelekeo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewawekea Waislamu kupitia kwa hadithi hii. Na maadamu tumekamilisha hadithi hii, ayuha alikhwa, tunakwenda leo moja kwa moja katika hadithi ya 6 inayofuata katika babu al-muraqaba. Hadithi ya 6 katika babu al-muraqaba ambayo ni sawia na hadithi ya 65 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Na hadithi hii kadhalika imepokewa na Bukhari wa Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hivyo hii hadithi pia ni muttafaqun alayh. Muttafaqun alayh kwa kuwa Bukhari ameitoa kutoka kwa Abu Huraira na Muslim kadhalika ameitoa hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira, sahaba huyo huyo. Na hii tumeeleza kwa mara nyingi katika durus zetu kwamba hii ndio maana ya muttafaqun alayh, na tukaishiria kidogo katika masala ya hadith ya kwamba hii ndio tofauti iliyoko baina ya kusema muttafaqun alayh na kusema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim wote wawili wamepokea, walakin makhraju al-hadith mukhtalif inda al-Bukhari wa inda Muslim. Makhraj hadith kwa Bukhari ni tofauti na makhraj hadith kwa Muslim. Pengine Bukhari ameitoa kwa Anas bin Malik na Muslim ameitoa kwa Abu Huraira. Lakini ukisikia muttafaqun alayhi maana yake makhraj hadithi ni moja. Hizi ni istilahat za wanazuoni wa hadithi. Tuje katika hadithi ya Abu Huraira ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ya Abu Huraira kadhalika anaturejesha katika masala ya da'wa katika uslub ambao tumeutaja hapa mara kwa mara, unaitwa uslub al-qissa. Uslub al-qissa katika da'wa ya ikhwan tumejikumbusha mara nyingi katika kitabu cha Riyadhus Salihin ya kwamba da'wa zina asalib, da'wa ina asalib mukhtalifa, da'wa ina uslubu mbalimbali. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha da'wa na kutufikishia risala ya Uislamu na kutupa taalim ad-din, ametupa hizi risala na hizi taalim ad-din kupitia kwa asalib mbalimbali. Miongoni mwa hizi asalib ni huu uslub unaojulikana unaitwa uslub al-qissa. Na hizi ni qisas al-ma'khudha au athabita min an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni visa ambavyo vimethubutu sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale maduat wanafundishwa kupitia kwa uslubu huu kwamba miongoni mwa asalib za da'wa ni kutoa kisa. Da'wa haisimami na uslubu moja peke yake, uslubu al-mau'idha peke yake, uslubu wa ilqa. Uslubu wa ilqa ni pale mtu kuzungumza, yani kila siku azungumza, kila siku mau'idha. La budda mina tanwi', hapana budi kufanya tanwi', lianna an-nufus tamal, sababu nafsi zinachoka wakati mwingine, nafsi zinaingia na malal. Kwa hivyo unapoleta tanwi', nafsi inakuwa na nashat ya kuweza kusikiza zaidi na kusikiza zaidi. Na ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine anatumia uslub ya mau'idha, wakati mwingine atumie uslub wa qissa, wakati mwingine atumie uslub wa sual na jawab, atadruna man al-muflis. Na asalib kama hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitekeleza. Ndio hizi asalib ambazo leo watu wanaelezewa katika masala ya kufundisha, wanaambiwa teaching strategies, wanaambiwa teaching methodologies. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kule nyuma ashayafanya. Na kwa kuwa sahaba waliishi na Mtume alayhi salatu wasalam, ndipo wakaweza kumsifu Mtume wakamwambia, ma raaitu mualliman ahsana ta'liman minhu qablahu wala ba'da. Sahaba asema sijawahi kumuona Mtume, sijawahi kuona mwalimu aliyekuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajatokea kabla yake wala baada yake, hajawahi kuona. Sababu ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam jamaa jamia anwa' hadhihi al-asalib wa jamia hadhihi al-asalib wa hadhihi al-wasail wa hadhihi al-turuq liisali ar-risala ila al-muslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusanya hizi asalib zote kwa sahaba zake. Wakati mwingine uslub ambao unakuwa ni layin, wakati mwingine uslub unakuwa kidogo shadid kulingana na zile dhurufu, wakati mwingine anatumia uslub wa aina fulani ya kama kuleta nashat fi nufus, kama ambao leo unajulikana ni uslub wa kufanya watu mathalan au ni raha anaposikia yale maneno, uslub albishara mathalan, uslub wa bishara. Tamam. Wakati mwingine anatumia Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa mpaka akifanya dhihaka na masahaba zake, lakini ni dhihaka ambazo zilikuwa fi hududi shar', katika mipaka ya kisheria, sio dhihaka ya kuvunja sheria za Allah subhanahu wa ta'ala au kufanya istihza na Qur'an au kufanya istihza na sunna kama vile wanavyofanya baadhi ya watu. Anatumia uslubu wa dhihaka, lakini dhihaka ndani kuna urongo, Atumie uslubu wa dhihaka, lakini ndani pengine kuna maneno matusi, maneno mabaya. Dhihaka kama hizi mtume hakuzifanya. Leo kuna waislamu wanafanya dhihaka na aya za Qur'an. Atafanya dhihaka lengo na madhumuni apate kuchekesha watu, lakini atumia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo hata uweze kuyataja hapa juu ya member, kwa sababu hata ukianukulu pia ni kama ambayo unanukulu zile dhihaka ambazo ni mbaya, zinapitia kwenye Qur'an. Watu wanatunga hasa visa vya urongo, wewe ukisikia utajua wazi kisa hiki cha urongo, lam tathbut kabisa kisa hicho, lakini watu wanatunga ili wafanye dhihaka. Lakini hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, katika risala, katika mafundisho, taalim, hakupitia katika mambo kama haya. Kisha kuna jambo lingine ayu alikhwa ambalo ni muhimu kadhalika kulitaja kwa mnasaba wa kuzungumza masala ya asalib da'wiyya. Tufahamu ya kwamba kuna tofauti baina ya asalib da'wiyya na wasail da'wiyya. Asalib ad-da'wa na wasailu ad-da'wa. Wasail ad-da'wa. Wasail ad-da'wa ni vile vifaa vinavyotumika kufikisha da'wa. Hadi tusema wasail. Kama vile katika kusomesha kuna uslub at-tadris, kuna na wasilatu tadris. Sasa mtu yeyote ambaye ni mwalimu qualified, trained, ataweza kukupa tofauti ya baina ya uslub na baina ya wasilatu tadris. Ambaye hajasoma mambo ya ualimu hawezi kuona tofauti kwa wapi. Lakini mwalimu ambaye amepita mafunzo ya ualimu atakwambia la, tofauti, kuna uslub wa kusomesha, kuna na wasila wa kusomesha. Uslub wa kusomesha mathalan atakwambia uslubu al-ilqa. Uslub al-ilqa mathalan, uslub wa kuzungumza. Sasa katika wasila wa kuzungumza mathalan atakwambia kutumia sabura, kutumia ubao, au kutumia jambo kadhaa, au kutumia, hizi ni wasail, vifaa. Sasa katika da'wa kadhalik kuna uslub ad-da'wa na kuna wasail ad-da'wa au wasail ad-da'wiyya. Sasa jambo ambalo limetupelekea kusimama katika hii nukta ni kuwa kuna nukta muhimu ambayo pengine labda baadhi ya watu inawapita kwa kukosa kutofautisha baina ya uslub na madha na wasail. Jambo ambalo linajulikana kwa ulama ni kuwa wasail alwasail ad-da'wiyya tawqifiyya, afwan, al-asalib ad-da'wiyya tawqifiyya. Uslub wa da'wa ni tawqif. Uslub wa da'wa ni tawqifi. Tawqifi maana yake inapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uslub wa da'wa unakwenda kulingana na vile ilivyopokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo al-asalib athabita an nabii sallallahu alayhi wasallam hiya al-asalib allati yamshi alayha ad-da'i, ni zile asalib anazokwenda nazo dai. Hakuna majal, hakuna nafasi ya kuongeza katika asalib. Ni zile zile zilizoko katika Qur'an, ni zile zile zilizoko katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Hizi ndio asalib da'wiyya. Uslub al-qasas, uslub kadha, as-sual wal jawab, uslub asalib zingine hizi ambazo tumezitaja, mauidha na nyinginezo. Hizi asalib thabita fi al-Qur'an wa sunna. Hizi tawqifiyya لانها ثابته بالقران والسنه. اما الوسائل كما قال العلماء باب الوسائل، وسائل دعويه هي مفتوحه لانها تختلف باختلاف الزمان واختلاف المكان. Ndio maana mathalan unakuta wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna audio. Audio ni wasila au uslub? Audio hii clip hizi za kusikia hizi CD mathalan au kaseti, هل كانت موجودة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما كانت موجودة. طيب لو قال الإنسان هذه بدعة، كاسيتي هي بدعة، ماذا نقول؟ كيف نجيب عنه؟ نقول هذه وسيلة ليست أسلوب، هذه وسيلة من وسائل الدعوية، فهي تتجدد بتجدد الزمان، تتجدد باختلاف الزمان واختلاف المكان. Kulikuwa hakuna mambo haya ya teknolojia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala fi ahdi sahaba wala fi ahdi tabi'in wa man ba'dahu. Mpaka hivi karne za juzi na jana ndio kukatoka teknolojia za mtu arekodiwa sauti yake yawekwa katika vifaa fulani, inaweza kusikika sauti ile. Kwa hivyo hadhi wasila min wasail ad-da'wiyya, na kadhalika kuandika makala katika vitabu, kwenye kuna internet leo, kul hadhi wasail, kul hadhi wasail. Kwa hivyo hawezi kuja mtu akasema hadhi bid'a, au akaja mtu akasema wasail ad-da'wiyya tawqifiyya.
Tukisema tawqifia maana yake kul hadhihi alwasail muharrama ma tajuz, وهذا كلام غير صحيح. Ambayo ni tawqifi huwa madha uslub. فبعض الناس ما يميز بين اسلوب دعوي ووسيله دعويه. Hii ni nukta ambayo tumependa kuitaja kwa mnasaba wa masala haya ya qissa na masala ya wasila, kwa sababu ya faida hii tuipate hasa kwa upande wa madua. Tuje katika hadithi hii ikhwan, hadithi Abu Huraira annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Sasa Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi hii anatumia uslub al-qissa, uslub qissa. Kabla ya hadithi kadhaa kule nyuma kadhalika tulizungumza uslub mwingine wa qissa. Mtume alayhi salatu wasallam alituelezea qissa, na kisa kile ndani yake tulipata mafundisho mengi sana ndani yake. Na nyuma kadhalika kulikuwa na visa vingine vya kina Ka'b bin Malik katika vita vya Tabuk fi bab at-Tauba na visa vinginevyo. Hapa katika babu al-muraqaba tuna hiki kisa cha Abu Huraira ambacho kidogo kiasi fulani, lakini tutaangalia kama wakati utaruhusu pengine kukieleza kwa haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna thalathatan min bani Israil, watu watatu miongoni mwa bani Israil, watu watatu miongoni mwa bani Israil. Bani Israil tunawajua ikhwan, na waliitwa bani Israil. Hili jina la bani Israil linarudi kwa Yaqub alayhi salam. Kwa hivyo hawa wote wameitwa bani Israil kwa sababu ni vizazi vya Yaqub alayhi salam. Israil mwenyewe ni Yaqub. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Israil ala qawli almufassirin huna ijma'an ni Yaqub alayhi salam. Hapa Israil katika aya hii ni Yaqub alayhi salam, na wana wa Israil wametoa jina hili la Israil kutoka kwa Yaqub alayhi salam. Na hapa tunapata faida ya ikhwan, faida pamoja na usahihisho. Faida pamoja na usahihisho. Usahihisho ni kuwa Israil akiwa ni Yaqub alayhi salam, inakuwa si sawa kwa Waislamu kutumia tamko hili kuwaita watu au jamii ya watu katika daula fulani, katika nchi fulani au sehemu fulani ya ardhi hii kuwaita Maisraeli. Sababu tamko hili halikuja kwenye Qur'ani wala halikuja katika Sunna. Hakuna pahali wameitwa Israiliyun. Ndio maana ya Maisraeli. Maisraeli, the Israelis, au kwa Kiswahili Maisraeli. Kwa sababu ukisema Maisraeli halafu ukawazungumza kwa vibaya, mathalan hao Maisraeli yani lahum min Allah ma yastahiqun, wapate kutoka kwa Allah yale mambo wanayostahili, min alghadabi wal-la'n wal-iqab, kwa yale wanaoyafanya kuwafanyia Waislamu almustad'afina fi ardhi Falastin. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yansurahum nasran mu'azzara. Sasa tukitumia ili tamko la kwamba hawa Maisraeli na hawa Maisraeli, sangine waweza ukasikia imamu pengine awatia mpaka kwenye dua kwa hili tamko hili. Hili tamko lam tathbut hadhihi al-lafdha la fi al-Quran wala fi as-sunnah. Sababu hili tamko Israil mwenyewe ni Yaqub alayhi salam. Ilivyo katika Qur'ani ni Bani Israil. Ukiwa wataka wewe kuwa kusudia hasa hawa wanaofanya vitu kwa hivi, unasema al-Yahud ni Mayahudi. Ni Mayahudi, Jews au matamko mengine kama haya, lakini hatutumii tamko la Maisraeli, ingawa mpaka wenyewe wameita ile pale pahali wanapoishi wakatumia jina la Israel. Wamejipa wenyewe jina hili, lakini hili jina wamejipa wao kwa njia ambayo sio ya sawa, kwa sababu Israel sio wao. Israel man huwa Yaqub alayhi salam. Tumeelewana vizuri nafikiri hapo. Kwa hivyo kuna umuhimu ya ikhwan kusahihisha tamko hili pindi tunapolitumia kumaanisha watu fulani. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna thalathatan min bani Israil, watu watatu miongoni mwa bani Israil. Watu watatu wenyewe akawataja Mtume alayhi salatu wasalam. Al-abras, abras mtu ambaye ana mbalanga ya ngozi katika mwili wake, wa aqra na mtu ambaye alikuwa ni kipara hana nyele, wa a'ma na kipofu. Arada Allahu an yabtaliyahum, Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwapa mtihani hawa watu aina tatu, hawa watu watatu. Mmoja alikuwa na mbalanga, abras, balanga ya ngozi, leprosy kwa lugha ya Kiingereza lepa, ana leprosy, mbalanga ya ngozi. Na mwingine ni aina ya maradhi ambayo inakuja katika ngozi, ngozi inakuwa nyeupe, inakuwa na mapako pako meupe, sio ngozi yote inakuwa nyeupe kama vile albino, ni inakuwa na Tunasemaje vile Kiswahili? Kama naam, kama mapako pako hivi ya meupe, ndio ule ndio ugonjwa wa mbalanga katika ngozi na kwa katika mwili mzima. Hadha huwa al-baras. Wa kwanza ni huyo abras, ana ugonjwa wa mbalanga ya ngozi. Wa pili ni aqra, hana nyele. Hana nyele kabisa. Katika lugha ya Kiarabu huyo aitwa aqra. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu kuna matamshi mawili, kuna aqra na mwingine kuna aitwa asla. Aqra na asla hawa katika lugha ya Kiarabu tofauti. Aqra ni ambaye la sha'ra lahu albatta, hana nyele kabisa juu katika kichwa chake. Asla lahu baadhi ash-sha'r, anazo baadhi ya nyele, hasa zile nyele ambazo zinakuwa upande wa kulia na upande wa kushoto, katikati kunakuwa kuna upara. Sijui kama tumeelewana vizuri ikhwan. Watu wanapochezeana, wanapoitana wale watu wanao na vichwa kama hivi, mtanisamehe kama wako hapa, lakini nawapa tu kwa mfano. Huwa aitwa open top. Open top, yani juu kuko wazi na huko kuna nyele na huko kuna nyele, namna hii. Watu wanaitana namna hiyo. Sasa lakini kabla hujamuita mwenzako jina hili mpaka umuulize kwamba hili jina yalikubali au halikubali. Wala tanabazu bil alqab. Msipeane majina ya kubandika ambayo pengine Muislamu atakuwa hayataki au hayapendi. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa hivyo hadha alfarq baina al-aqra wal asla. Aqra hana nywele kabisa. Asla ana baadhi sha'r. Na ile mtu kuwa kipara katikati, mara nyingi wanasema wataalamu ni wirathi. Ile inarithiwa katika kizazi, pengine babu au baba au katika ukoo wako watu wamekuwa namna ile siku za nyuma. Watatu ni a'ma, kipofu. Kipofu a'ma. Na kuna tofauti baina ya a'ma na a'war na mani thalith na akmah. Akmah. Akmah imekuja ndani ya Qur'an na a'ma pia imekuja ndani ya Qur'an. Tamam? Al-akmah ndio yule ambaye Isa alayhi salam alikuwa akiwatibu, akiwapoza. Watubri'u al-akmaha wal-abras. Sasa Isa alayhi salam alikuwa akitibu akmah. Man huwa al-akmah wa man huwa al-a'ma wa man huwa al-a'war wa man huwa al-kafif. Haya, tupeni sasa wataalamu wa lugha haraka haraka sababu ya time. Naam ikhwan. Haya mzee wetu hapa, man huwa, tuanze na a'ma. A'ma, usije ukasema wote hao ni vipofu. Tufafanulie.
Mwenye macho inaonekana macho lakini haoni.
Macho yake yaonekana lakini haoni. Huyu ni a'ma. Haya, twende kwenye a'war. A'war. Haya, msaidie Amin. Chongo. A'war ni chongo. Twende kwenye akma. Watubri'ul akma. Man huwa al-akma?
Yule alikuwa na macho alikuwa akiona, sasa haoni tena.
Akma alikuwa aona, sasa haoni tena. Haya, tumebakia na kafif. Wal kafif aona kwa mbali. Na yule ambaye aona kwa karibu, haya, ana dha'af al-basar. Tayeb, dha'af al-basar anakuwa kama chongo, a'war. Tayeb. Haya, tumejaribu kidogo alhamdulillah. Tukiendelea mbele tutapata masahihisho ya baadhi ya haya maneno. Tukiendelea mbele. Mtume alayhi salatu wasalam anasema arada Allahu an yabtaliyahum. Allah alitaka kuwapa mtihani hawa watu watatu. Alitaka kuwapa mtihani. Sasa mimi nawauliza swali ikhwan kabla tujaenda mbele. Hapa tayari kuna abras ambaye ana mbalanga. Tuna aqra ambaye hana nyele, hazimei nyele kabisa juu ya kichwa chake. Tuna a'ma ambaye ni kipofu. Sasa tuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alitaka kuwapa mtihani. Hawa tayari wamepewa mtihani au hawana mtihani? Sasa arada Allahu an yabtaliyahum, ina maana alitaka kuwapa mtihani juu ya mtihani walionao. Kwa hivyo hii ikhwan inaonyesha kwamba iko katika mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewane vizuri. Uko katika mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwanadamu Muislamu aweza kuwa yuko katika mtihani akaletewa na mtihani mwingine. Tuelewane vizuri ikhwan. Tuelewane vizuri. Waweza ukawa katika mtihani, una maradhi, kipofu pengine, una maradhi fulani, una misiba fulani, una mitihani fulani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama ilivyokuja katika hii hadith, apitishe katika qadha na amri yake kwamba atake kukupa mtihani mwingine tena. Kwa hivyo hili liko. Hili liko. Kwa hivyo mwanadamu au Muislamu hasa asije akakosea katika milango kama hii, akakosea katika aqida, katika milango ya tauhid, akasema akaanza kujidhania pengine na kujishuku, labda mimi narogwa, labda hii hasad, labda hii mambo gani. Wewe sema yote hii ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkali mutawakkilun. Yote ni misiba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka atakupa mtihani hata kama tayari unao mtihani. Una mtihani mmoja, una mitihani miwili, una mitihani mitatu, akakuongezea na mwingine na mwingine na mwingine. Hili somo la kwanza ikhwan. Sio ukasema mimi nishapata mtihani tayari, pengine mke wangu ashakufa, watoto wangu washakufa na sina mali. La, kwa hivyo kaona kwamba wewe ushasave, ushapewa mitihani, ushamalizika. La, chapter ya mitihani haina mwisho ikhwan. Chapter ya mitihani inaendelea. Wala nabluwannakum, na tutawaendelea kuwapa mitihani bi sighati al-mudari', nabluwannakum, tutawapa mitihani ya kuendelea. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Baada ya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sasa katika kuwapa mtihani wale watu watatu, asema fab'atha ilaihim malaka, akawatumia malaika. Malaika akawashukia hawa watu watatu. Faata man al-awwal al-abras, akamjia yule abras, yule aliye na mbalanga. Akamuuliza yule aliye na mbalanga, akamjia kwa sura taban surati insan, alimjia kwa sura ya mwanadamu kama itakavyokuja mbele maelezo yake. Akamjia kwa sura ya mtu wa kawaida, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani ambacho wewe wakipenda zaidi? Hebu niambie kile kitu unachokitamani zaidi, unachokipenda zaidi. Lau utapewa chance ya kutamani kitu, utatamani nini? Yule bwana akasema abras, akasema launun hasan wa jildun hasan wa yudhhabu anni alladhi qad qadharani an-nas. Mimi napendelea nipate haya mambo yafuatayo: launun hasan, nipate rangi nzuri ya mwili wangu, wa jildun hasan, na ngozi nzuri, wa yudhhabu anni, na niondolewe, bi sighati albina lilmaf'ul. Yani wanasema wanazuoni wengine wa lugha ya nahwu, ilmu ya nahwu, wanasema bi sighati almajhul. Wa yudhhabu anni alladhi qad qadharani an-nas, na niondokewe. Tushike tamko hili vizuri ikhwana, hii sigha tushike vizuri kwa sababu kuna mbele nitakuja kuwakumbusha tena. Kwa hivyo hapa huyu bwana amesema wayudhhabu, na niondolewe, anni, niondolewe katika mwili wangu, alladhi qad qadharani an-nas, haya mambo ambayo watu wamechukizwa kuyaona kwangu mimi, hata ikawa hakuna mtu atakakukaa na mimi wala kuzungumza na mimi. Kila mtu akiniona anikimbia, kila mtu akiniona ashika njia, sababu aona kwamba kukaa na huyu bwana ni kama udhia na kero, si sawa. Yule malaika aliyetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, famasaha, akampangusa katika mwili wake, masih, akamfanyia masih katika mwili wake kwa amri na idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhahaba anhu qadharuhu, akamuondolea ule udhia aliyokuwa nao katika mwili wake, udhia wa jild na udhia wa mbalanga ukamuondokea katika mwili wake. Hadha al-abras. Kisha baada ya hapo akamuuliza, faqal, akamuuliza huyu abras, ayul mal ahabbu ilaik, wewe wapenda mali gani zaidi? Abras akajibu kusema al-ibil, mimi napenda ngamia zaidi. Au qala al-baqar, shakka rawi, au alisema ng'ombe. Yule rawi mpokezi wa hii hadithi, katikati ya wale wapokezi akawa na shaka, Mtume alayhi salatu wasalam alisema hapa ngamia au alisema baqar? Shakka rawi. Sasa hadithi yatuambia kwamba hii shaka inatoka kwa rawi. Qat'an shaka hii haitoki kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira amedhibiti lafzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo inabidi wale wanazuoni wa hadith wakafanya uchunguzi katika isnad, Wakatafuta hii shaka ilitoka kwa nani, wakampata yule mwenye hii shaka ambaye jina lake aitwa Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, ndiye mpokezi katika isnad aliyeleta hii shaka, akasema ni ibil au al-baqar. Ingawa hii riwaya ambayo tuisoma mbele itatupa bayana na uthibitisho kwamba ni ibil wala sio baqar. Utaona kwamba hii shaka haina nguvu sana, sababu mbele inabainisha wazi kwamba ilikuwa ni ibil. Fa u'tiya, yule bwana aliposema kwamba mali anayoipenda zaidi ni ngamia, fa u'tiya, akapewa naqatan usharaa. Yule bwana akapewa ngamia usharaa. Katika lugha ya Kiarabu naqatun ushara ni ngamia ambaye ni hamil, ni mjamzito. Wanazuoni wa lugha wamekwenda deep zaidi, ndani zaidi, wakasema laha ay min alhamli 8 au 10 ashhur, ngamia ambaye ana ujauzito wa miezi 8 mpaka miezi 10. Ngamia huyo aitwa ushara. Katika mila za Waarabu zamani, hadhihi an-nuq, ngamia aina hii, nuq jam'u naqa, hadhihi an-nuq, ngamia za aina hii, athman wa anfas ma tamlikuhu al-arab, ni mali ya thamani kubwa zaidi anayomiliki Mwarabu wakati ule. Mali anayomiliki Mwarabu wakati ule ni ngamia aliye na mimba, tena ushara, ambaye ana mimba ya miezi kama 8 miezi 10. Huyo hata ukafanya nini Mwarabu hakuuzii ngamia huyo, hata ukafanyaje. Anfas ma yamliku al-insan fi dhalika al-waqt. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Haya, ngamia aina hii imetajwa ndani ya Qur'ani ama haikutajwa? Imetajwa ndani ya Qur'ani. Aya yasemaje? Wa idha al-isharu uttilat. Miongoni mwa alama za kiyama, pale kiyama kishasimama ikhwan, idha shamsu kuwirat. Sasa kiyama kishasimama si alama ya kwamba kiyama chaja. Kiyama kishasimama. Sasa vile vituko ahwal alqiyama, vile visanga vituko vya kiyama vitakapokuwa vinaendelea, jua kukunjwa kunjwa, nyota kupukusika kama suratu Takwir inavyotuambia, inakwenda zile aya, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wa idha al-isharu, wa idha al-isharu, na pindi ngamia ambao ni ishar. Ishar ni jamu ushara, ngamia ambao watakuwa ni ushara walio na mimba. Uttilat, wale watu wote walio na ngamia walio na mimba siku hiyo ya kiyama, visanga hivi vitakapokuwa vaendelea, kila mmoja atasahau wale ngamia, atawacha la mbali, ta'til, atawacha la mbali, kama ambaye hana, kama ambaye hawako. Watu watakwenda mbio sasa, wanaangalia kuna nini. Washafufuka kwenye makaburi, washafufuka kwenye makaburi. Na kama mnavyojua Qur'ani yatuambia watu wakifufuka kwenye makaburi, kitu cha kwanza watafanyaje? Watakwenda mbio. Ukitoka kwenye kaburi utakwenda mbio. Uenda mbio uendapi? Allahu alam. Sasa wewe kaa ufikirie unakwenda wapi. Hujui uendapi. Wewe uenda mbio. Ukiuliza wewe uendapi, sijui kama kutakuwa na time watu wakuulizana uendapi. Lakini Qur'ani yatuambia watu watakwenda mbio ya kasi kabisa. Wanufikha fi sur fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Watu pindi lile baragumu litakapopigwa siku ya kiyama, litakapoviviwa siku ya kiyama, sur itakapoviviliwa ile ya pili, sio ya kwanza, ya pili ya kufufua watu. Fa idahum, ukitahamaka utawaona, min al-ajdathi, watu wanatoka kutoka kwenye makaburi. Ajdath ni makaburi, qubur. Ajdath ni makaburi. Ila rabbihim, watu wanatoka wanakwenda kwa Mola wao. Wapi? Sasa siku ya kiyama ndio utakwenda kujua Mola wako ni wapi. Sasa aya yasema yansilun. Nenda kafungue tafsiri kaangalie nini maana yansilun, mambo ya ajabu. Wanatoweka mbio kabisa, mbio kama zile za swara anavyofukuzwa na simba, mbio zile ndio zile, ile ndio nasl ile kutoka mbio kabisa kiasi kile. Watu wanakwenda mbio mbio kabisa. Yansilun, watu wanakwenda mbio, baba, mama, watoto, ndugu, mke, nani, kila mtu, na kila mtu amkimbia mwenzake. Visanga hivi vya يوم القيامه. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala wa iyyakum an yunajjiyana wa an yaj'alana min ashabi aljanna ya rabbal alamin. Sasa hawa wametajwa ngamia hawa ndani ya Qur'an, wa idha al-isharu utilat. Kwa hivyo amesema Mtume alayhi salatu wasalam, huyu bwana u'tiya akapewa naqa ushara, naqatun ushara. Kisha yule malaika akamwambia barakallahu laka fiha, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala akubarikie ngamia huyu. Akaondoka akaenda kwa mtu wa pili. Mani thani? Ha? Al-aqra. Tushamaliza abras, sasa al-aqra. Wa ata al-aqra, akamjia yule aqra ambaye hana nyele, akamuuliza swala lile lile, ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wewe ambacho wakitamani wakipenda zaidi ukipata? Qala, yule bwana akasema sha'run hasan, mimi napenda nyele nzuri niwe nazo. Mimi sina nyele bwana, niwe na nyele nzuri. Na haya ni matamanio taban ya kila mtu aliyezaliwa hana nyele, ambaye ni aqra hana nyele, atamani kuwa na nyele. Pengine hata yule asla pia na yeye atamani awe na nyele, atafuta dawa ya kila aina awe na nyele. Leo ikiwa watu walio na nyele nyeupe wanatafuta dawa za rangi nyeusi wanazifinika nyele nyeupe, je yule ambaye hana nyele atamani au atamani? Atamani zaidi. Watu wafanya mukhalafa, yani al-amr alladhi naha anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ile aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaambia Waislamu an yajtanibu sawat, wajiepushe na rangi nyeusi katika nyele, wajiepushe na rangi nyeusi. Leo utamwona mtu mzima ana miaka 65 au 72 na nywele zake nyeusi tititi, labda iwe maumbile, lakini hadha shay yani qarib min almustahil, qarib, hatusemi mustahil, la, qarib 70 sana وفوق وشعره اسود كيف؟ Kumbe akikaa hivi kwenye giza nyeusi atakuwa rangi paka hivi kwenye kioo, alafu atoka hivi. Sisi bado tuko bwana mayangi, sisi tuko. Ajitaka kijana mdogo bado. La ya sheikh, umri wako kwisha. Sasa hayo mambo watie wale vijana vidogo mashababu wale miaka 15, 18, 20, ma zal saghiran, ama ant khalas. Wa hal yanfa'u al-'atar ma afsada ad-dahr, mshairi yasema wa hal yanfa'u au hal yuslihu al-'atar au hal yanfa'u al-'atar ma aslaha ad-dahr. Naam, ma afsadahu zaman, la ad-dahr, ad-dahr huwa zaman. Naam. Wa hal yuslihu au hal yanfa'u al-'atar ma afsada ad-dahr? Naam, ad-dahr huwa zaman. Naam. Tuko kwa aqra ya ikhwan. Kwa hivyo akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaik? Aqra akajibu akasema sha'run hasan. Wa yudhhab, haya sikizeni ile ile aliyosema yule wa kwanza, akasema wa yudhhab anni hadha alladhi qadharani, na niondokewe na haya ambayo yamenichukiza. Hadha alladhi qadharani, haya ambayo yamenichukiza niondokewe nayo. Famasaha, yule malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri ya Allah azza wa jalla na qada ilahi tabaraka wa ta'ala ibtilaan, masaha, akampangusa. Wa u'tiya sha'ran hasanan, baada ya kumpangusa pale pale akapewa nyele nzuri. Sha'ran hasanan, si nyele tu bali nyele nzuri. Kisha akamuuliza ayul mali ahabbu ilaik, wewe mali gani ambayo waipenda zaidi watamani kuwa nayo? Qal, huyu bwana akasema albaqar, mimi nataka ng'ombe. Fa u'tiya, akapewa baqaratan, ng'ombe hamilan, ng'ombe aliyekuwa na mimba kama vile yule ngamia. Fa u'tiya, akapewa baqaratan, ng'ombe hamilan, sio hamilatan, hamilan, ng'ombe aliyekuwa na mimba. Kuna tofauti gani ya kilugha baina ya baqar na baqara? Naam, albaqar jam', ahsant, baqar jam' mufrad yake baqara bita marbuta, ahsant. Akapewa afwan ng'ombe aliyekuwa na mimba. Kisha akamwambia vile vile, akamwambia barakallahu laka fiha. Akaondoka akaja kwa a'ma, akaja kwa mwisho ambaye ni a'ma. Alipokuja kwa a'ma akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilaik, kitu gani wewe ambacho wakipenda zaidi watamani? What is your wish katika lugha ya kileo. Katika lugha ya kileo leo ukimshika kijana wa Kiislamu aliulizwa what is your wish, wewe watamani nini? Yule kijana akajibu mimi natamani niwe na gari, niwe na nyumba, niwe na mke mzuri, kisha niwe na pesa. Akataja nini tena, niwe na hivi, nini tena, niwe na nyumba nyingine. Ushamaliza? Shamaliza. Halafu yule mwalimu ustadh akamuuliza yule kijana, akamwambia na pepo?
Yule kijana akamwambia na hiyo pia. Na hiyo pia. Yani haimo kabisa kwenye ile list yake. Haimo kabisa. Hakadha nurabbi ajalana leo. Hivi ndivyo tunavyolea watoto wetu leo. Wawe materialistic, madiyun, wanafikiria mada peke yake. Peke yake, wal iyadhu billah, kama vile Mayahudi. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala haya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Atamani aishi miaka 1000 apate kuenjoy katika dunia. Man hum? Ahlul kitab, al-yahud wan nasara. Sasa sisi leo Waislamu maa al-asaf shadid, kila al-asaf, tumefuata barabara na mfumo ule ule. Ule ule. Leo wewe kaa na mtoto wa Kiislamu, hebu fanya hii experiment, muulize. Mwambie wewe, what is your wish list? Hebu nipe wish list yako. Au usikie maneno atakwambiaje. Kwamba mimi nataka nikimaliza kusoma form 4, alafu niende university nzuri, nikimaliza mpate degree. Nikishapata tena si degree, ma degree. Nikishapata ma degree nipate kazi nzuri. Nikishapata kazi nzuri kwa mshahara, kisha nipate nyumba, nioe, nipate watoto. Alafu alhamdulillah sasa mambo cool. Cool. Bas. Ma tasma la akhirah wala tasma janna wala tasma wala ridha Allah subhanahu ma tasma. Nasal Allah subhanahu salama wal afiyah. Naam. Huyo malak min almalaika, min malaikati arrahman, alipofika kwa a'ma akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilayka? A'ma kipofu akamjibu akamwambia an yarudda Allahu ilayya basari. Mimi kitu ninachokipenda zaidi na kukitamani ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala namuomba anirudishie kuona kwangu. Anirudishie kuona kwangu. Hapa tuna faida ngapi? Na faida mbili. Faida ya kwanza ya kilugha. Amesema anirudishie kuona kwangu. Ina maana kwamba alikuwa yuaona. Kwa hivyo a'ma ni mtu ambaye alikuwa yuaona. Na yule ambaye amezaliwa haoni ndiye ambaye aitwa akma. Tumeelewana vizuri sasa hapa eh? Tayeb, al-a'ma huwa alladhi kana yubsir. Kana yubsir, kana yara, alikuwa amezaliwa yuaona. Kama vile baadhi ya watu, baadhi الناس yulad wa huwa mubsir, anazaliwa yuaona. Baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni walizaliwa wakawa wanaona. Thumma ba'da dhalik a'ma, naam, dhahaba basaru, kisha baada ya pale ndio kuona kwake kukaondoka. Kama vile Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi wa ghayru min alulama, bali katika watu pia wako wengi alikuwa yuwaona. Fi pengine alikuwa katika umri mdogo, Sheikh bin Baz kana umru 10 sanawat dhahaba basaru, na wengine. Kwa hivyo huyo a'ma. Akma huwa alladhi wulida kafifan, yule ambaye amezaliwa haoni kabisa, yule sasa aitwa akma. Tayeb. Sasa huyu a'ma akamwambia an yarudda Allahu yeye basi. Hii faida ya kwanza. Faida ya pili ikhwan, nataka nyinyi sasa muilete. Faida ya pili nyinyi muilete. Kwanza kabla hatujaja katika hawa vijana wetu hawa ambao mashallah wanasoma hawa madrasa hawa ni sharp, wanaweza kaipata. Watu wazima. Naam, ili watu wazima na wao pia wasibaki nyuma. Naam. Wajua watu siku nyingine naambiwa huwa wewe angalia pale mbele wale watoto wale vijana vijana pale, huku nyuma huwa ufiki. Lakini watu nifike leo nyuma, na nianze kwa mzee wetu, ngoja niangalie katika wazee. Sami kwa Sheikh Sami. Naam Sheikh Sami. Haya, tupe faida ya pili Sheikh Sami. Ha? Au siku nyingine inshallah. Naam. ايش الفائده الثانيه يا اخوان؟ الفائده الثانيه. ها ابو معاذ. نعم. ها؟
Tegemeza na Allah subhanahu wa ta'ala.
ايوه، احسنت. احسنت. Huyu bwana kati ya wale watatu lugha yake tofauti. Sasa tusikize vizuri kwa makini. Kule nyuma wale walipoulizwa walisema yudhhab Yudhhab mabni lilmaf'ul, mabni lima lam au ala ma lam yusamma fa'iluhu, ma lam yusamma fa'iluhu, yule mwenye kufanya hakutajwa. Mabni lilmajhul, mabni lilmaf'ul, ma lam yusamma fa'iluhu, zote hizi hawakumtaja nani ambaye wanamtaka waondolee ule udhia. Tuko pamoja? Wa kwanza na wa pili. Yudhhab anni alladhi qad qadharani an-nas, yudhhab anni hadha alladhi qadharani. Wa kwanza na wa pili. Hadha الثالث ماذا قال؟ قال أن يرد الله ilayya basari. Kwa hivyo huyu akaregesha kudra ya kuregeshewa kwa kuona kwake macho yake, akairudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa na maana kwamba kati ya hawa watatu huyu ndiye alikuwa amesimama na iman na tauhid na aqida, huyu katika wale watatu. Wale wengine wawili wale pengine labda walikuwa mambo ya aqida hawamo, walisema tuondolewe, ituondokee. Nani ya kuondokee? Nani ya kuondolee? Ha, man yudhhib ank ma dhakaru. Amma hadha al-a'ma قال أن يرد الله، فأسند فعل رد البصر إلى الله تبارك وتعالى للدلالة على استقامة توحيده وعلى استقامة إيمانه بالله تبارك وتعالى. دليل يكون شكوى استقامة na iman na aqida yake imeegemea juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliye na uwezo. Hata yule aliyemjia pale anajua kwamba huyu anayeniuliza hili swali yeye mwenyewe hana uwezo wa kuregesha macho na kuregesha kuona kwangu. Ma yamlik. Paka Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa Ta'ala auha ilayhi faqala lah qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah. Mimi mwenyewe similiki li nafsi, katika juu ya nafsi yangu similiki manufaa wala similiki madhara. Aweza kumiliki kwa mwingine? La, ma yamlik li ghairi idha kan la yamlik li nafsi. Nabiyuna al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tauhid ya hali ya juu, Qur'ani imetuwekea wazi masala haya. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darra fi surati al-an'am, wa fi surati ايش Yunus, la amliku li nafsi darran wala naf'a. Kule kakadimishwa naf'an na huko kakadimishwa darran fi Yunus. Ma amlik. Leo watu wanaitakidi na wanaimani ya kwamba kuna baadhi ya watu, hata si mitume, baadhi ya watu wa kawaida tena wamekufa, wanamiliki manufaa na wanamiliki madhara. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. Kwa hivyo hadha al-a'ma qala an yarudda Allahu ilayya basari. Hii ni faida ya pili, ameegemeza fi'l radd al-basari ila Allah tabaraka wa taala, kuonesha kuwa hivi ndivyo anavyotakia Muislamu asimame katika misingi ya tauhid na misingi ya aqida. Aliye mgonjwa aamini kwamba ash-shafi huwa Allah tabaraka wa taala, huwa ash-shafi, huwa alladhi yanzilu al-ilaj, huwa alladhi yanzilu ash-shifa, yeye ndiye mwenye kuteremsha shifa, mwenye kuteremsha poza, dawa ni kutoka kwake, kila kitu kwa uwezo wake. At-tabib, matabibu na madaktari, haula kulluhum asbab, hao wote masababu. Dawa ni sababu, masipitali makubwa makubwa zote ni asbab, zote asbab. Kul shay la yamlik naf'ahu wala dharra illa Allah tabaraka wa ta'ala. Mpaka sihri pia, hata sihri haikufiki sihri ya aina yoyote isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Baqara, wama hum bidarrin bihi min ahadin illa biidhnillah, illa biidhnillah. Kwa hivyo wale watu wanaotisha tisha wenzao, mimi nafuga majini, mimi nafuga mashetani, usinichezee, nitakurushia moja alafu utaniona. Mwambie rusha. Rusha si moja, rusha 20 au 100, rusha. La yamlik an-nafa' wala yamliku ad-dar illa man illa wa in ijtama'at al-umma ala an yanfa'uk la yanfa'uka bi shay' illa qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadhurruk lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Sasa hofu iko wapi? Hofu iko wapi? Ile aliyoandika Allah subhanahu wa ta'ala ndio ile itakuwa.
Na wewe rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anayekulinda ni yeye, anayekuhifadhi ni yeye. Fi surati al-anbiya man la yaklaukum, ايش yaklaukum? Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahar. Nani anayewalinda usiku na mchana asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Man yaklaukum? Yaklaukum yani man yahfadhukum. Nani anayewalindeni? Sisi wanadamu tuaulizwa swala hili. Nani anayewalindeni bil-laili wan-nahar? Nani anayewalindeni usiku na mchana? Nani? Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yaklauna wa huwa alladhi yahfadhuna wa huwa alladhi yar'ana. Tabarakallah ahsanul khaliqin, tabarakallahu rabbul alamin. Baada ya hapa al-a'ma akaulizwa, baada ya kurejeshewa masahahu akampangusa, faradda Allahu ilayhi basara, Allah subhanahu wa ta'ala akarudisha macho yake akaweza kuona. Faqal, malaika akamuuliza kumwambia, ayu malin ahabbu ilaik, mali gani wewe ambayo waipenda zaidi? Qala, yule bwana akasema, al-ghanam, mimi napenda ghanam, mbuzi zaidi. Ghanam katika lugha ya Kiswahili inakuwa kidogo ngumu, kwa sababu mbuzi ni sha, mbuzi. Sasa ghanam inakusanya wote, mbuzi na kondoo, wote hawa ni ghanam. Sasa Kiswahili tunasemaje? Hebu nisaidieni wale watu wa wanyama. Tunaye hapa Amin, alakh Amin. Ghanam katika lugha ya Kiswahili ambayo inakusanya mbuzi na kondoo wote wawili katika lugha ya Kiswahili. Mafi eh? Haya.
Kizungu inaitwa shorts.
Kwa kizungu ni shorts.
Shorts. Shorts.
Oh, shorts.
Sheep and goats.
Oh, haya, mashallah. Haya, alakh Amin anatupa leo tamko zuri katika vocabulary, muongeze leo katika vocabulary yenu. Wanaitwa shorts. Shorts. Ushaona? Nikamuuliza shorts kivipi? Asema ni kuchanganya sheep na goats. Sio hivyo? Yote mbili kuchanganya unapata shorts. Haya. Hiyo yatoka kwa Amin. Sasa kwa lugha ya Kiswahili sijui. Yeye pia ndugu yetu ajue la Amin. Haya. Labda kule Abu Mahmud atusaidie pia. في شيء غنم، ايش نسمي غنم بالسواحلي؟ غنم بالسواحلي. غنم، ها. Tutaka kutafsiri ghanam. Mbuzi. Haya, yarudi pale pale katika mmoja wao. Mbuzi au kondoo. Naam. Abu Jumaa. Mafi. Haya. Hao ndio wazee wetu wanao pengine wanafahamu lugha ya Kiswahili zaidi. Haya ikhwan. Kwa hivyo yule a'ma qal ahabbu al-mali ilayhi madha? Al-ghanam. Fa'u'tiya shah, akapewa mbuzi. Kisha akaambiwa shatan walidan, akapewa mbuzi walidan kadhalika aliyekuwa na mimba. Shatan walidan, mbuzi aliyekuwa na mimba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa antaja hadhani wa walada hadha, wale wawili wakazaa na huyu pia naye akazaa. Sasa hapa ni tofauti ya lugha. Ngamia na ng'ombe katika lugha ya Kiarabu wakizaa tunasema nataja. Mbuzi akizaa tunasema walada. Balagha hii ya lugha ya Kiarabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa antaja hadhani, hawa wawili wakazaa, wale wanyama wawili, man al-ibil yani an-naqa wa man wal-baqara, wale wakazaa na mbuzi pia naye akazaa watoto, wa walada hadha. Fakana lihadha wadin min al-ibil, huyu akawa ana bonde zima la ngamia, yani maana yake ngamia wakazaana wakazaana wakawa wengi. Wa walada hadha wadin min al-baqar, na huyu akawa na bonde zima la ng'ombe, akawa ng'ombe wengi katika bonde zima, yani walizana wakawa wengi. Ukisimama ukiangalia huo ni mwisho, bonde zima limejaa ng'ombe. Na yule wa kwanza bonde zima limejaa ngamia, na yule wa mwisho bonde zima limejaa mbuzi. Sha. Tayeb. Kisha baada ya hapo yule malaika akarudi tena mara ya pili. Sijui kama wakati unaruhusu, nafikiri wakati umekwisha ikhwan. Wakati umemalizika. Nasallallahu tabaraka wa taala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Tutakuja kukamilisha inshallah hadith na kisa hii fi darsin fi ad-dars al-qadim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.